Morning guys, good morning. Mtindo bora kwa afya, kama kawaida tuko kwenye mtindo bora. Ujumbe mkubwa kwenye mtindo bora ni kutunza afya yako ili afya yako ikutunze, kwa sababu afya ndio mtaji mkubwa, afya ndio kila kitu my friend. Jana nilifurahi kuona message moja inasema, hey, itabidi na mimi nianze kupunguza kula. Nilikuwa nazungumzia ile tabia ya kuruhusu tumbo lako li digest, yani tumbo lako mavyakula yaliyorundikana ya miaka na miaka ambayo yanakuja kugeuka kuwa kansa. Unaacha kula, yani unaacha kula, unakula mara moja kwa siku, inasaidia unaposikia njaa zile juices ambazo zinasaga chakula zinaenda kwangua kwangua yale yanayokuja kugeuka magonjwa. Kwa hiyo ukiweza pia kwa wale ambao sasa wanaelewa labda ile mifungo yetu, ule mfungo ambao Yesu aliupiga wa siku 40. Wengine wanaweza kufunga siku 7, wengine wanafunga siku 14, wengine wanafunga siku 21. Yeah. Mi nimewahi kufanya siku 20. Kwa hatari. Lakini unakunywa maji tu, maji tu. Na siku 3 tu za mwanzo ndio ngumu. Ukishaweza kutoboa siku 3 unakunywa maji tu. Yaani hizo nyingine unakuwa normal kabisa. Na ukianza kuja kula, unaanza kula kama mtoto. Yaani unakula, unaanza na viuji, vichai vichai, kwa sababu utumbo unakuwa haujazoea tena chakula. Lakini yale makansa, yale mafuta makansa ambayo yalikuwa yamerundikana huku yanakuwa yamekwanguliwa vya kutosha. Kwa hiyo mwili wako unarudi kwenye upya wake. Yeah? Hizo ni tips za mtindo bora, mambo ya afya. Tuende kwenye ajenda yetu ambayo iko mezani ya matunzo ya watoto. Nimefurahi sana kuona watu ambao wameshare experience yao kuhusiana na masuala ya malezi ya watoto, matunzo ya watoto. Unapokuwa umezaa na mtu mkaachana, vile ambavyo hawatakagi kujihusisha. Sasa wanawake wengi wanapata shida sana. Umeachana na mtu, ameshaendelea na mtu mwingine, na pengine huyo mtu mwingine hayo mahusiano yao ndio yaliyosababisha muachane, bado huko hapo nyuma, unamfuata hapo kwenye makalio yake, unataka afanyeje? Alee watoto wako. Na yeye anafurahia kukuona umechakaa, unazidi kufubaa kwa sababu ya kumfuata eti awatunze, awalishe. Na ndio anajisifu kwamba mimi ndio nilikuwa namlisha. Mimi ndio nini? Why? Kwa nini? Yeah, sasa my point is mimi nimefanya issue za wanawake kwa muda mrefu sana. Yaani na uhakika kabisa sasa hivi nawapa wanawake solution. I'm telling you. Kwa wanawake ambao wamejijenga vizuri, wanaelewa kabisa huo muda hawana. Huo upumbavu huo wa kufuatana na mtu kwenye makalio yake atunze watoto wake, hawana. Hawana. Watu ambao wamejijenga, wanawake ambao wametumia kanuni za kimungu wakajijenga, wanapata kipato chao, watoto wanajua ni watoto wangu niliwabeba tumboni, nikaanza kuhangaika na kwa ajili eti aje atunze watoto ili iweje? Huu muda ambao naenda huko kwenye sijui wapi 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 kuhangaishana na, kwa nini siutumie kuproduce, kuzalisha, kubuni vitu, kufanya biashara? My energy kweli niende nikaanze kukaa madawati na kuitana na watu ambao pengine asije, na akija unashangaa vibao umegeukiwa, unashangaa hakuna ana, yani wewe unajua kabisa huyu mtu ana uwezo wa kipato, wa kiuchumi anao, lakini kitu atakachoongea pale kwamba anataka kusapoti kwa ajili ya watoto, kwa sababu kabanwa sasa na mikono ya sheria, akaongea kitu cha kukukomoa ambacho yani unazidi kupata hasira. Mtu anakuja pale anasema haya, mimi nitatoa 50,000 ndio uwezo wangu, na unajua kabisa huyu mtu uwezo anao wa kulea watoto wake, lakini kwa sababu hataki na anataka kukukomoa. Sasa kwa wanawake ambao wamefuata principle, kanuni za kimungu za kibibilia, Mungu wetu alivyotuumba Bwana, wanawake na wanaume, alisema nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kutawala. Hiyo ni kanuni ya kibiashara. Huwezi kuzaa watoto kabla hujawaandalia mazingira, na mazingira hayaandaliwi na wanaume peke yake. Ndio maana wanaume sio Mungu, wanakufa, wanakuacha, wanakutelekeza, wana you know, yes. Kwa hiyo leo uko naye, kesho uko naye. Wanadamu ni vigeugeu, anytime huwezi kuweka nani yako kwa mwanadamu, kwa sababu yupo leo, kesho hayupo. So utaishi vipi? Na maana wanawake wengi waliofiwa ambao walikuwa wanategemea waume zao, maisha yao yamekuwa mabomu sana. Wanawake wengi walioachwa na kutelekezwa kama hivi, Wana struggle sana. Why? Kwa sababu waliweka mategemeo yao kwa wanaume. Sasa that is my solution. Ndio maana nimetengeneza hii program ya coaching ya kuandaa new generation kabisa kabisa, new generation. Kwa wanawake sasa hivi wanaweza wasinielewe kwa sababu wamelelewa hivyo, lakini ili tuweze kutengeneza kizazi kipya cha wanawake ambao hawatakuja kuhangaika na upumbavu na upuuzi wa kutegemea binadamu na akakusumbua na asikusaidie anyway, jenga maisha yako mapema kabla ya kurukia wanaume, kabla ya kurukia mahusiano. Jiandae vizuri kiuchumi, kwa sababu hawa wanaume sio Mungu. Leo yupo, kesho hayupo, leo anakupenda, kesho hakupendi, au anaweza akafa kabisa, au anaweza vyovyote vinaweza vikatokea, kwa sababu maisha siku zote ni mabadiliko. Maisha yanabadilika, yani hiyo ndio uhakika wa maisha. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Ndio maana umri wako leo haufanani na umri wa mwaka jana wala mwaka juzi. Kwa hiyo lazima ujiandae, umtegemee Mungu. Mungu wetu anataka tumtegemee yeye, na anachukizwa sana tunapotegemea wanadamu. Ndio maana anasema kwenye neno lake, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. So wanawake, hichi kitu ndio kitu cha kusikia, ndio kitu cha kufundisha watoto wetu, ndio kitu cha kufundisha vizazi vyetu. Watoto wa kike wajijenge, wajitegemee. Anything can happen kwenye maisha, right? Kitu chochote, balaa lolote, changamoto zozote zinaweza zikakutokea kwenye maisha. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae siku zote. Wewe kwenye maisha yako unamtegemea ni Mungu. Chochote kinachokuja unasema Mungu ameruhusu, kuna kitu gani cha kujifunza? Life goes on, unaendelea mbele na maisha. Sio unabaki hapo unalialia tu, unalalamika tu, unaanza kukimbizana huku kukimbizana kule, unazidi kuchakaa, unazidi kufubaa, wenzako ndio wanachekelea, ndio wanafurahia. Haitakiwi. Mungu amekupa akili, Mungu amekupa nguvu, Mungu amekupa afya, zitumie kujijenga. Tumia, sio umepewa mwili wako huo kwa ajili ya wanaume tu. Hizo ndio fikra tulizojengewa. Asilimia kubwa ya wanawake wanachofocus sana ni wanaume, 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 wakiamini utajiri uko kwa wanaume, mafanikio yako kwa wanaume, kila kitu anachokitaka kwenye maisha yake kiko kwa wanaume. Sio kweli. Mungu ndio amekupa. Mungu neno lake linasema ametupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ametupa akili, tunatakiwa kufikiria, tunatakiwa kuangalia biashara gani za kufanya, kazi gani za kufanya, tujijenge. Hawa wanaume tunatakiwa kushirikiana nao kama mwanamke wa Mithali ya 31 alipokuwa anashirikiana na mwanamume wake. Alikuwa ananunua mashamba, alikuwa analeta chakula chake kutoka mbali, na hicho chakula alikuwa anawapa watu wa nyumbani kwake. Kuna mistari miwili pale. Alikuwa anatoa chakula chake mbali, hali chakula cha uvivu, lakini anawapa watu wa nyumbani kwake chakula. Kuna wanawake wanafanya kazi hata hela zao hazijulikani zinaenda wapi, na wanajisifa, unajua mimi hela yangu ni ya kwangu, hela yangu sio ya. Anyway, hiyo ni pointi nyingine, lakini nataka kusema tutengeneze kizazi cha wanawake ambao watajitegemea, ambao wana uwezo wa kuendesha maisha yao no matter what. Mwanaume yupo hayupo, maisha yako yanasonga mbele. Good morning. Haya, tuendelee na mtindo bora kwa afya, tutunze afya zetu ili afya zetu ziweze kututunza. Okay? Bye bye.